Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Basi anaondoka na hatimaye kile ambacho tunakihitaji kwa maana ya magoli yanapatikana pasipokuwa na shida yoyote. Na ndio sababu nikatamka kwamba kuanzia sasa mechi yetu ya kwanza ya ligi katika mechi 9 zilizosalia ni tarehe 5 pale Jamhuri Morogoro, na sisi tukiwa wenyeji. Hakutakuwa na mapungufu, nafasi zote zitakazotengenezwa yatakuwa ni magoli. Yaani sasa hivi hatuna mzaha, hatuna masiala. Ndio Barcelona hiyo sasa inazaliwa. Mungu aweze akakupa changamoto tu, aweze akakupitisha katika shida tu, wakati anajua unao uwezo na uko vizuri, alafu kutwa changamoto. Hapana, changamoto kwa sasa tunasema basi. Kinachofuata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na wale waliodhani kwamba Ruvu Shooting inakwenda kushuka daraja, mtakuja kuniuliza kwa mara nyingine siku ligi inamalizika. Sisi wala playoff hatuchezi jamani. Sisi wala playoff hatuchezi. Sisi tutabaki kwenye ligi na tutafanya vyema, tutafanya vizuri. Watanzania wanaotuombea waendelee kutuombea, lakini tunao uwezo wa hakika wa kufanya vyema katika michezo hii 9 iliyosalia, na hatimaye tusalimike na tuendelee kuwepo katika ligi.
Masau, leo mlikuwa mmejipanga kuwachezesha msondo, imekuwaje?
Unaona wana raha pamoja na ushindi walioupata. Umeona wana raha watu wa Jangwani, wananchi. Umeona wana furaha.
Kama wanailazimisha hivi furaha?
Wanailazimisha lakini inatoweka, kwa sababu walichokiona na kukishuhudia uwanjani si walichokitarajia. Na sisi tulitamka bila woga kabisa kwamba tunakwenda kuwaonesha kwamba sisi ni bora kuliko wao. Tunakwenda kuwaonesha na kuthibitisha ubora tulionao, kwamba pamoja na maongezeko ya wachezaji waliowaleta, basi waje wafanye hivyo kwa timu nyingine na si kwa Ruvu Shooting. Na nilitamka hadharani, hakuna nyota wa Yanga ambao waliwahi kutamba mbele ya Ruvu Shooting. Na nikasema kabla ya mechi, Mayele hatapata nafasi ya kutetema, atabaki anatetemeka tu. Kamata mpira, hofu nyingi, mashaka tele, atatetemeka tu kwa hofu na mashaka na hatapata goli. Nilitamka kabla ya mechi na ndicho hicho kilichotokea, kwa maana kwamba tulikuwa tunajua uwezo wetu uko juu kuliko klabu ya Yanga kwa sasa. Tuko vizuri sana, tuko imara, tuko sawa sawa. Kwa hiyo Yanga basi tu wamepata goli hilo la zawadi ambalo hawakulifanyia kazi, hakuna akili yoyote walioitumia kulitafuta, hakuna chochote cha maana ambacho wamechangia katika kupatikana kwa goli hilo. Basi tumshukuru Mungu kwa yote, lakini kwa hakika Watanzania wajue tu kwamba Ruvu Shooting ni bora kuliko Yanga.
Bila goli hilo la zawadi kingewakuta kitu.
Na
Bila goli hilo la zawadi uliloliita kwamba kingewakuta kitu Yanga.
lengo letu leo ilikuwa ni tupate kitu kutoka kwao, na ndiyo ilikuwa dhamira yao. Lakini wakati fulani bahati nayo huwa inakuwepo kwenye mpira. Unaweza ukacheza vizuri, ukawa na kila sababu ya kupata matokeo yaliyo mazuri, matokeo chanya, lakini kwa sababu tu bahati haikuwa upande wako, basi ukajikuta unapoteza pale ulipostahili kupata kitu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official Mtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.